Wazungu wacha niongee na president. Wacha. We wacha.
Wacha niwaambie, unajua Kenya yetu, hii Kenya ni kuiforce. Usipopenda force. Huyu jamaa ambaye ongea pale Eldoret ni kama hakusikizwa. Aliongelesha Kipchumba Murkomen, ni kama Kipchumba, huyu mchumba wetu huyu ni kama hakufuatilia maneno yake, hakumsikiza.
God have mercy.
Sasa huyu jamaa ameona sasa the right way ya kusolve issue yake ni kuface huyu Mr. President.
Simple.
Jamaa aliongelesha, hebu angalia kwanza akiongea huko Eldoret.
Lastly, ya mwisho bwana waziri. This one is so serious. It can be more serious than all the points that I've articulated, sir. Wakubwa wamesimama, mtu akisimama anasema utuonee gari, utuonee promotion. Mimi hata hiyo kazi nilianza kusema sina. Sasa kama ya rent nitapata nikiteremka hivi kwangu Langas, nitakuwa nimeshukuru sana juu promotion siwezi omba. Ya rent tu kidogo uni.
Sasa ya Eldoret haikuhit, haikuenda popote. Sasa round hii jana president akajichanganya akaenda, jamaa alikuwepo, si alikuwepo? Jamaa akaamua aambie president na akamwambia lastly amuone. Hebu ona.
Ya mwisho kabisa, Bwana President, as I finish, I've tabled interest of everybody in this nation. It's now my turn to table my own interest because this is the last time I have. Mimi nimetoka all the way from Uasin Gishu, nimekuja na pikipiki. Nikirudi wewe make sure umenipanga venye unapanganga watu. On behalf of the 100 comrades that are present, asante sana.
Asante.
Lakini Mr. President ni nani? Ndio huyu ashamuona.
My lord.
Jamaa ashashaga juu ya ujasiri. We muoga uka hapo, angalia wengine wakiomoka 1 million, 2 million, 2.5 billion na Vodacom, oh, Vodacom, sijui.
Yeah, sure. Use your head, my friend.
Ndio Vodacom housing.